Kimekashifu vikali utumiaji wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi katika kuwakabili waandamanaji. Wanaazimio wanasema Rais William Ruto amepita mipaka kwa njia zilizotumiwa leo katika maandamano yanayoendelea nchini. Hebu tuwasikize.
Kuja waue wa Kenya kisiasa, vile polisi wa Kenya wametumika leo, vile polisi wa Kenya wanatumika kwenda Haiti, na mahakama imesema wasiende sababu wanaenda kinyume na katiba yetu. Hilo ndio ombi langu jioni ya leo kwa wakuu wa wanajeshi wetu, wasikubali. Na pia wenzetu wanaosimamia vyombo vya habari, twajua ya kwamba kuna njama baada ya mauaji haya kuweza kuzima ama kuinterfere na upasaji wa habari, internet yetu. Twajua wale wanahusika. Freedom of the media, freedom of expression ni haki za kikatiba. Wasidhubutu. Ruto has crossed the red line today, lakini let him not go further by interfering with the airwaves, with the freedom of the media, with the freedom of expression of Kenyans, the way our young people have done today. Hilo ndio.
So this is not a matter that Kenya Kwanza and Mheshimiwa William Ruto can take lightly. They have said Ruto must go. It is not Azimio saying so. It is the people of Kenya saying Ruto must go. And so the killings, we are saying, must stop.
Na mtazamaji, mwavuli wa kitaifa na sauti ya waajiri nchini Kenya, shirikisho la